Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Babu vipi?
Ah, jirani za asubuhi.
Kwema kabisa.
Tupo.
Naona bwana kumekucha.
Naona usafi usafi kidogo.
Bwana tunapaika sawa hapa, si unajua tena. Kumbe bwana uko maeneo haya haya kabisa.
Mimi nimekwambia tangu juzi nakaa nyumba ya nyuma hapo.
Hapo kwa msifu hapo.
Yule jamaa minywele nywele yule.
Bwana jambo la heri bwana.
Haya, poa poa.
Ndio.
Hivi una mikate?
Mikate ipo. Ipo tena spalofo kabisa yenyewe.
Majani ya chai?
Kila kitu kipo baba we. Bwana karibu.
Ah, sawa jirani. Ah, jirani.
Karibu bwana.
Si asubuhi asubuhi jua linawaka kweli yani.
Na karibu karibu sana bwana.
Vipi naona una peruzi peruzi.
Na bando tena la kutosha. Karibu bwana.
Naona uko busy sema sasa wewe unahudumia wateja sasa hiyo inakulemaza. Vipi simu unaionaje lakini?
Mafuta. Yaani ndugu yangu mimi nakwambiaje? Kwenye hii simu. Kwenye hii simu. Yaani kila kitu kipo sawa kabisa. Yaani mimi nagusa tunateleza tu wenyewe nakwambia. Mafuta haya, kila kitu wa. Ukisikia 4G ndo liko humo.
Da. Uteleze.
Yaani kila nikigusa wa, eh?
Sema sasa hii sema sasa hii. Iwai iweke protector.
Hiyo yani hapa nataka leo jioni niwahi kufunga mapema. Hapo nikanani pale nikaweke kila kitu sawa, protector, sijui machaji chaji, cover sijui nini.
Wewe cover nini? Sasa mimi nimekuja hapa na shida moja. Hiyo simu nilokuzia ilikuwa ya mke wangu, mama watoto.
Ndio.
Sasa tangu jana juzi ile nilivyokuuzia simu, yani hapalaliki, yani mtu unashindwa hata kukaa kwa amani. Humo kwenye simu kulikuwa kuna majina yake, kulikuwa kuna picha picha vyake. Ndio hivyo ambavyo vimenileta hapa. Yaani shida yangu kubwa kabisa, unipe hiyo simu nimpelekee akatoe vitu vyake, yani akatoe majina yake, akatoe na picha zake. Wewe ulikuwa uoni kama kuna namba tofauti?
Ah. Kweli yani mimi mwenyewe humu nilikuwa naona yani humu kama kuna vitu yani majina ya watu ambayo mimi sijayasevu. Kweli humu kweli kuna vitu vingine humu havijatolewa. Kumbe kuna vitu vyake humu bado vipo hajavitoa.
Alikuwa hajatoa bado.
Ah, sawa sawa.
Yaani nafikiri yale majina alikuwa hajasave kwenye line, amesave kwenye simu.
Ah, okay.
Sasa shida yangu kubwa kabisa nilikuwa naiomba hiyo simu nimpelekee akatoe vitu vyake kabisa, mimi nikuletee uendelee nayo, kwa sababu naona ananisumbua tangu jana kulaliki, yani
Hilo halina shida. Tena itakuwa vizuri aende akatoe vitu vyake vyote ili ibaki
iwe kama mpya kabisa.
ibaki na mimi nini niweke vitu vyangu tu. Hilo halina shida. Hii hapa bwana. Wewe nenda kampatie shemeji atoe vitu vyake hivyo, wala hakuna shida yoyote.
Ndio. Hamna mapassword humu.
Password hamna humo. Utu uzima huu nilokuwa nao mapassword ya nini tena ndugu yangu bwana?
Lakini simu haijakusumbua.
Ah, baba simu mafuta.
Basi sawa ndugu yangu.
Yaani kila ukigusa wa.
Sawa.
Bwana.
Sawa, hamna shida.
Wewe kampe shemeji aendelee tu.
Sasa hivi hapa unauza ngano?
Ngano ipo.
Na vipi nikimchukua mke wangu hapa akiwa anakuja kufanya biashara hapa chapati nini?
Hilo sasa ndugu yangu, hilo tutaliongea, usijali.
Lakini ngano atakuwa anakuungisha hapa hapa kwako.
Usijali, hilo tutalizungumza.
Basi sawa.
Lakini kuhusu ngano, ngano hapa ipo tena, iko ile namba 1 kabisa, grade 1 ile.
Basi hamna tatizo kaka.
Haya ndugu yangu. Haya bwana, usijali ndugu yangu. Haya.